Una ndugu mwalimu?
Eh.
Nani yuko Musoma?
Mkwe wangu.
Eh?
Mkwe wangu.
Mkwe wako?
Mama mme wangu. Kwa hiyo familia yao ndio yuko Musoma.
Mme wako yeye kwao Musoma. Kwa hiyo mama mkwe yuko Musoma.
Ndio.
Kuna shida naiona ndani yako. Lakini hii shida umekuja na nani hapa?
Na mwanangu huyo.
Huyo ni nani yako?
Mtoto wangu.
Binti yako?
Eh.
Wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Manake babake huyu?
Hapana.
Baba mwingine.
Ndio.
Tofauti na huyu.
Eh.
Nahitaji nikusaidie.
Sawa.
Kwa sababu kuna ufalme wa giza umetoka Musoma uko ndani yako na unaoperate maisha yako yote.
Sawa baba.
Mume wako yuko wapi?
Yupo hapa hapa Dar es Salaam.
Yuko wapi? Mnaishi wapi?
Tunaishi Pugu.
Mnaishi Pugu.
Ndio.
Mara mwisho kwenda ukweni ni lini?
Nilienda muda sana. Sema mama wangu ndo alikuwa huku mwaka jana. Alikuwa anaumwa.
Mama mkwe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo alipopona Kaondoka.
kaondoka. Ndio.
Ushawahi kupoteza nguo?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Mimi nahitaji nikusaidie kwa sababu hii ni siri ya kifamilia.
Sawa.
Siku hizi sigombanishi ndoa na kufungua, usimame na Mungu.
Amen.
Usiposimama na Mungu natoa, lakini nakupa siri.
Ndio.
Maisha yako.
Ndio.
Na kizazi chako, watoto wajao.
Ndio.
Tofauti na kizazi cha baba wa huyu. Umezaa naye watoto wangapi?
Huyo hapa ndo na babake, lakini asilimia kubwa watoto wangu wote baba huyo hapo wa Musoma.
Yes, ndio nimesema umezaa naye watoto wangapi?
Watano.
Watoto watano. Wa kiume yuko wapi?
Wa kiume wanne na wa kike mmoja.
Wa kiume yuko wapi mkubwa?
Yupo nyumbani boda boda.
Boda boda. Anavuta bangi?
Anavuta bangi na pombe baba.
Na pombe.
Ndio.
Amemfundisha na mdogo wake?
Sijui baba.
Hujui?
Sijajua kwa kweli.
Mungu akuondolee kilio kilichokaa ndani ya nafsi yako. Potea! Pass! Toka! Achia watoto wake. Achia watoto wake. Repos. Toka, achia. Ondoka, achia. Uchukui mtoto wa aina yoyote. Na hiyo ajali uliyoitengeneza na kulipua wewe, nakupa siku 14 hautoishi, utakufa katika jina la Yesu. Ondoka ndani yake, achia mtoto wake. Achia mtoto wake. Achia mtoto wake. Na mfumua nywele za ukichaa kichwani. Katika jina la Yesu.
Nimchukue ili baba mtu apate utajiri.
Umchukue ili babake apate utajiri.
Awe mchawi.
Awe mchawi baba yake. Kwa hiyo mtoto wake ni kafara.
Ndio.
Mtoto wake ni kafara.
Ndio.
Sasa nikwambie hivi.
Ndio.
Uwe Mkuria, uwe Musoma, uwe nani, hapo unaongea na Yesu. Achia kizazi chake. Moto. As. Natuma moto. 1, 2, 3, achia. Kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu in the mighty name of Jesus.
Unahitaji mwanao aache bangi
Ndio baba.
kabisa?
Ndio tegemezi langu baba, naomba.
Ni tegemezi lako, lakini amesikiliza, ameandaliwa ajali.
Mwanangu wa kwanza wa kiume. Ndio.
Yani na siku 14, wiki 2. Sasa hii mauti nairudisha ilipotoka.
Amina.
Nairudisha ilipotoka.
Amina.
Kwa sababu angekufa kifo kizito sana.
Amina baba.
Ungeambiwa nenda kachukue mzoga mwanao, usingeelewa kichwa, usingeelewa chochote. Na wamekamata nywele zake, wamezifuma, wamezisuka. Naelewa hiki ninachokizungumza.
Ndio.
Wamezisuka nywele za mtoto wako, sio yeye. Mungu aishivyo, mwanao ataenda kuishi kwa amani.
Amina. Amina.
Na roho ya bangi ninaiondoa kuanzia sasa.
Amina.
Ninamtenganisha na makundi yaliyokuwa pamoja naye, kwa sababu haya makundi ni makundi tu ya vijana, lakini ndani ya haya makundi ndio imetengenezwa mauti kupitia yeye.
Amina baba. Ndio baba, hata na babake hawaelewani.
Haelewani hata na baba yake.
Hata na babake.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Hii ni kesi ya madhabahu. Nenda kaishi na mumeo kwa amani.
Amina.
Lakini yoyote aliyetengeneza uchawi juu ya kizazi chako kiangamia, atakufa yeye ndani ya siku 14.
Amina. Amina.
Nisikilize, wewe ni mdogo wako.
Mdogo wangu.